Kutosha wa kujiandaa. Naweza sema kama kitu chenye tunafanya hivi hatujiandai tena ni kutafuta sana sana recovery ya wachezaji juu mechi zinasogeleana kutokea hii mechi mpaka siku ya fainali ya FA. Mechi zinasogeleana sasa, kwa hiyo inabidi kumanage sana sana wachezaji recovery ya kwao, na pia kitu kingine kutafuta kubakiza ile motivation ya kwao ikuwe juu juu. Ligi imekuwa ndefu kwa akili za wachezaji, kwa mwili yao. Sasa hiyo na hiyo inakuwa na influence kwa kwenye motivation. Sasa hicho ndio kitu tunajitahidi kukabiliana nacho, kuwawakiza wako kwenye level nzuri ya performance, level nzuri ya motivation. Tunajua kama kesho tunaenda kucheza mechi na tunaamini kama katika hizi mechi zenye zinabaki za ligi na fainali, tunajua kama kesho ni moja ya mechi itakuwa ngumu ngumu sana kwetu kwa kuzingatia quality nzuri ya timu yenye tunaenda kukutana nayo na pia kwa kuzingatia gisi tuko mazingira yetu physically, mentally, lakini tunajitahidi sana kupush na kubaki tuko kwenye level nzuri ya motivation, ya commitment juu tunajua kama tuna ahadi ya klabu, ahadi ya mashabiki, tunapaswa kutia nguvu yetu yote kwenye hiyo mechi ya kesho.
C'est la récupération pour essayer que le joueur puisse être, on ne va pas dire au meilleur de leur forme, mais qu'ils récupèrent le maximum possible. C'est-à-dire le match c'est succès, le match, on n'a pas beaucoup de temps de récupération. La ligue devient trop longue pour eux, pour les esprits, pour le corps. On essaye de faire de notre mieux pour garder la motivation des joueurs et protéger leur santé et aussi être responsable pour faire le meilleur résultat possible d'ici jusqu'à la finale. Le match d'aujourd'hui rentre dans ce sens-là. Il va être un des matchs les plus difficiles de cette série des derniers matchs, on le sait, par la qualité de l'adversaire et la mauvaise qualité du terrain et aussi la fatigue de notre équipe. On va faire de notre mieux, mais on va essayer de rien lâcher.
Kila mechi ni fainali kwa sababu tulikuwa tukicheza mechi nje ya away na Ruvu tupata matokeo mazuri. Kwa hiyo hatuchagui kwamba huyu ni Simba, Yanga au timu gani, tunacheza tukiwa kama Mbeya City. Kwa hiyo kila mechi kwetu ni mechi sawa na mechi nyingine. Kwa hiyo tunaenda kesho kupambana kisha tunapata pointi tatu, iwe Yanga iwe nani. Japokuwa tunasema kwamba tunaheshimu Yanga kwa sababu ni timu kubwa, bingwa wa nchi, lakini tunaenda kupambana kuhakikisha tunapata pointi tatu na Yanga. Kwa sababu Yanga ni timu nzuri, lakini tayari tushakuwa mabingwa, hawajakuja kutangaza ubingwa kwetu, tushatangaza ubingwa wakiwa huko walipotoka. Lakini tunasema kwamba wanakuja kukabidhiwa kombe lao hapa, lakini tunasema kwamba sisi kama Mbeya City hatuwezi kubali kupoteza mchezo wa kesho. Haiwezekani wakachukua ubingwa, wakapewa kombe lao hapa, wakaondoka na wakapata matokeo kutoka kwa timu yetu. Kwa hiyo tunasema kwamba mechi ya kesho kwa upande wa Mbeya City watarajia kwamba watakutana na upinzani wa hali ya juu na wawe tayari kwa kila kitu kitatokea siku ya kesho.
Tu kwamba sisi tumejiandaa vizuri kama wachezaji, tuko poa, tuko sawa sawa kabisa kuelekea mchezo wetu wa kesho. Tunajua mchezo utakuwa ni mgumu wa ushindani, lakini sisi tuko nyumbani, tunahitaji matokeo ya pointi 3. Tunajua Yanga kishatangaza ubingwa na bado anataka kuendelea kushikilia rekodi yake ya unbeaten, lakini sisi tunataka kutia doa au dosari katika mchezo wa kesho. Hatutaki apate furaha mbili, furaha ya ubingwa apate na ushindi. Kwa hiyo katika mchezo wa kesho kwetu sisi ni either we win or they lose.
Sisi kwanza, jambo la mwanzo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tupo vizuri. Kiupande wetu wachezaji tumejiandaa vizuri kuhakikisha tunapata pointi tatu.
Haya yanalenga kujenga uwezo wa kitendaji kwa washiriki wa kozi za taasisi.
Mkuu wa Chuo cha Maji anawakaribisha wahitimu wote wa kidato cha nne waliofaulu kuchagua na kutuma maombi ya kujiunga na Chuo cha Maji kwa muhula wa mwaka wa masomo 2022-2023 utakaoanza mwezi Oktoba 2022 katika ngazi za Basic Technician Certificate na Ordinary Diploma katika fani zifuatazo: Water Supply and Sanitation Engineering, Hydrology and Meteorology, Hydrogeology and Water Well Drilling, Irrigation Engineering, Water Quality Laboratory Technology na Sanitation Engineering. Kwa kampasi ya Singida, fani zinazotolewa ni Water Supply and Sanitation Engineering na Water Quality Laboratory Technology. Sifa za kujiunga: mwanafunzi awe amemaliza kidato cha nne, awe na ufaulu kuanzia alama D4 na kuendelea. Alama D3 ziwe katika masomo ya sayansi, yani hisabati, fizikia, kemia, biolojia, jiografia, kilimo na engineering science. Aidha, D2 na National Vocational Award NVA Level 3 katika eneo la uhandisi na rasilimali za maji. Tuma maombi ya kujiunga na chuo bure kwa njia ya mtandao kupitia www.waterinstitute.ac.tz. Mwisho wa kutuma maombi ni tarehe 30 Julai 2022. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa simu nambari 0673 679 352 au 0747 900 904 au 0735 900 907 na 0755 900 905.